Siwezi kugombea urais kwa sababu nikigombea urais nimejishusha chini. Mimi siwezi kuwa waziri, nikiwa waziri nimejishusha chini. Siwezi kuwa mbunge, nikiwa mbunge nimejishusha chini. Mimi ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye
Tunaweza kwenda kule Kawe, naona Kawe pana noga pana.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa G Media TZ, karibu tena kwenye wasaa wa G Media TZ. Tunakuomba usisahau kusubscribe, like, bonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi taarifa hii. Ikiwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2020, ambapo tunatarajia kushuhudia wananchi wakichagua wawakilishi wao kwenye sekta za udiwani, ubunge, pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaenda kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2020. Basi vyama mbalimbali vya kisiasa ikiwemo chama kikuu cha upinzani Chadema, TLP, CUF na ACT Wazalendo pamoja na chama tawala CCM vimetangaza nafasi kwa watu mbalimbali wenye vigezo na nia ya kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani pamoja na ubunge kwenda kuchukua fomu ili kuweza kuzigombania nafasi hizo, kuweza kuwawakilisha wananchi wao kwenye bunge, lakini pia kwenye baraza la madiwani, lakini pia ngazi ya urais kwa nchini Tanzania, Tanzania bara, lakini pia Tanzania visiwani upande wa Zanzibar. Watu mbalimbali, watu mashuhuri tumewashuhudia wakitangaza nia kugombea ubunge katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, akiwemo pia Steve Nyerere mchekeshaji, lakini pia msanii wa Bongo Movie, lakini pia Kitila Mkumbo ambaye ni profesa kutoka chuo cha UDSM pia ambaye ametangaza nia kugombea katika jimbo la ubunge la Ubungo. Lakini pia tumeshuhudia mambo makubwa ambao hasa hasa ni swala la mchungaji Gwajima kutangaza nia, lakini pia kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kawe. Swala hili limepokelewa katika hali ya kustaajabisha kidogo, ukizingatia kwamba ukubwa wa mchungaji Gwajima, lakini pia mambo mbalimbali ambayo ameshawahi kuyaongea akiwa katika madhabahu ya kanisa lake. Mheshimiwa Gwajima kwa wasiomjua ni askofu, lakini pia ni mchungaji, lakini pia ni mwanzilishi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Duniani. Ninapomaanisha duniani ni kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kuanzisha kanisa la Ufufuo na Uzima ambayo ina matawi katika nchi mbalimbali za Afrika na nje ya Afrika. Mchungaji Josephat Gwajima ni mchungaji ambaye ni maarufu, mwenye nguvu, lakini pia mwenye ushawishi mkubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia tumemshuhudia kwenye mambo mengi akiwa mstari wa mbele, hasa hasa mambo ya kiuchumi, lakini pia kufanya mambo ya kimaendeleo, ikiwemo alishawahi kuahidi kwamba atajenga reli, lakini pia aliwahi kuahidi kwamba atazalisha umeme kwa kiasi kikubwa sana na atautoa kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili huduma hiyo iweze kuwafikia wananchi. Lakini dhidi ya hayo yote ambayo mazuri mchungaji Josephat Gwajima anafanya, ameshakutana na changamoto mbalimbali, lakini kashfa pia, na pamoja na hayo yote amekutana na kashfa ya kuenea kwa baadhi ya picha za zisizokuwa za kimaadili, ambapo swala hilo pia mwenyewe aliliongelea na akalikataa vibaya sana, akisisitiza kwamba ni watu wabaya ambao siku zote walikuwa wakijaribu kumharibia sifa yake na jina lake ambalo lilikuwa likisifika kwa mambo mazuri zaidi. Lakini zaidi ya hayo yote, mchungaji Josephat Gwajima akiwa kanisani kwake mwenyewe alishawahi kutangaza kwamba hakuna nafasi ya uongozi kwa ngazi ya kitaifa ambayo inamfit yeye kutokana na nguvu, lakini pia mamlaka alionayo. Amesema yeye ni kiongozi wa dini, hafai hata kugombea nafasi ya urais ikiwa nafasi ya urais ni ndogo sana kwake. Na imeshangaza sana kwa hivi karibuni yeye kutangaza kwamba anataka kugombea ubunge, kitu ambacho pia ni kidogo zaidi ya urais ambao alisema haitomfaa. Nitaomba pia nikuoneshe hapa video fupi ambayo utaisikia sauti ya mchungaji Josephat Gwajima akizungumzia kwamba hawezi kuchukua nafasi ya kugombea ngazi hizo za uongozi kwa ngazi ya kitaifa. Lakini pia baada ya video hiyo nitakuomba pia umsikilize tena mchungaji Josephat Gwajima na umuone video ikimuonesha akiwa katika ofisi za chama tawala cha CCM alipoenda kuchukua fomu yake kwa ajili ya kugombea ubunge.
Sasa tunakupa nafasi wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa G Media TZ utoe maoni yako kwa msimamo huu wa viongozi wetu wa dini ambao ni viongozi wa kiroho ambao pia wanaweza kutuongoza katika nafasi za serikali. Je, kama mtu anaweza kujikana mwenyewe kwenye maamuzi yake mara kwa mara, ni mtu sahihi kutuongoza au si mtu sahihi kutuongoza? Au una maoni gani wewe kwa upande wako? Usisahau kuweka maoni yako kwenye uwanja wa comments hapo chini na tutayafanyia kazi. Naamini pia hata mhusika anaweza akayapata na akambadilisha kwa namna moja au nyingine. Lakini mwisho wa yote, usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates, taarifa na pia mwenendo wa matukio mbalimbali yanayoendelea hapa nchini. Usisahau kubonyeza alama ya kengele baada ya kubonyeza kitufe cha subscribe. Pia usisahau kulike, comment na kushare video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi na wawe pia na nafasi ya kuweza kupata taarifa pale tu tunapowekea kwenye channel yako pendwa ya G Media TZ. Asante sana kwa kuwa nasi. Naomba nikupe nafasi sasa umsikilize Mchungaji Josephat Gwajima akielezea hapo kwamba hatoshiriki, lakini pia nimeunganisha na kipande ambacho utaona Mchungaji Josephat Gwajima akienda kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kawe. Karibu mtazame.
Mimi siwezi kugombea urais kwa sababu nikigombea urais nimejishusha chini. Mimi siwezi kuwa waziri nikiwa waziri nimejishusha chini. Siwezi kuwa mbunge nikiwa mbunge nimejishusha chini. Mimi ni mtumishi wa Bwana aliye hai. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.